Karibu katika makala za habari zinazoandaliwa ndani ya Redasa Production. Changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 imesababisha nchi mbili kushindwa kushiriki katika mashindano ya mpira wa wavu unaojulikana kama Nyerere Cup. Mashindano haya yamefanyika jijini Arusha na mabingwa wametoka akiwa ni Mavoko kwa upande wa wanaume na Jeshi Stars kwa upande wa wanawake. Michuano hiyo hushirikisha nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki kwa kila mwezi wa Oktoba, ikiwa ni kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kwa mwaka huu taratibu za nchi nyingine za eneo hili la Afrika Mashariki zimeshindwa kuwakilisha timu zao kushiriki katika michuano hiyo. Nchi zilizotuma timu zao ikiwemo ni Kenya pamoja na Burundi na zimeshiriki katika mashindano hayo yaliyofanyika jijini Arusha. Hata hivyo, pamoja na changamoto hiyo, katibu wa chama cha mpira wa wavu Tanzania TAVA, Alfred Silangei, anasema mashindano haya yamefanyika kwa kiwango cha juu na yamewapa ari ya kuongeza kasi na kuanzisha vituo vya michezo huko mikoani.
Tunaamini kabisa kama sio volleyball ambayo itaweza kuipeperusha bendera vizuri ya taifa katika michezo ya kimataifa, sijui itakuwa ni mchezo gani, lakini tunaamini kabisa volleyball itafanya vizuri. Mwaka jana tu tulikuwa na timu ya national team ya women under 21 ambao waliweza kufika World Cup kwenye beach volleyball, na hakuna mchezo mwingine umewahi kufika World Cup. Kwa hiyo ninaamini na mchakato wetu kwa upande wa watoto unajenga zaidi.
Naye afisa michezo wa jiji la Arusha, Benson Maneno, amesema baada ya kumalizika kwa michuano hiyo, wameanza maandalizi ya kuanzisha viwanja vipya. Mpaka mwaka ujao watakuwa na viwanja 7 vyenye viwango vya ubora wa kimataifa vya mchezo huo.
Arusha tuna tatizo la viwanja vya volleyball. Kiwanja kilichopo cha ACC ndio kina kiwango na pale wanabadilishana na kutumia, lakini kwa sababu mwakani sasa tutakuwa tuna viwanja si chini ya 6 hapa, tuwaombe chama cha volleyball wazishirikishe timu za shule za sekondari na msingi Tanzania. Kwa hiyo wanaweza wakaziitisha shule za sekondari na msingi kutoka Tanzania nzima.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Redasa Production. Hii hapa ni makala ya habari imeletwa kwako nami Mashina Kelvin. Usisahau kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama YouTube, Instagram pamoja na Facebook kama Redasa Production.